Karibu tena katika chaneli yetu ya Kuwa Mwafrika na Historia ya Dunia pia. Tukiwa hapa katika kujaribu kuangalia mgogoro unaoendelea kati ya Rwanda na Kongo, waasi wa M23 wakiwa pale nchini Kongo, lakini habari tunazoziona kwenye vyombo vikubwa vya habari kama BBC na CNN ni habari ambazo kidogo sio sawa. Lakini hapa hewani niko na mchambuzi wa mambo Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Unaendeleaje ndugu yangu?
Mimi niko vizuri mwalimu wa neno la Mungu. Mimi niko vizuri isipokuwa tuendelee.
Ndiyo, sawa, ninataka kujua ni kwa nini kibano kinaendelea kwa ndugu zangu hawa Wanyarwanda. Shida ni nini hapa?
Shida ni kuna msemo mpya umeingia siku hizi mtaani. Wanakuambia kwamba vijana wa siku hizi wanapenda sana pombe za bure, wanapenda sana nyama za bure, na mwisho wa siku wanajikuta wameingia kwenye matatizo makubwa sana. Sasa ukirudi nyuma kidogo kwa upande wa ugomvi unaoendelea hapo Goma, mtu ambaye tena asije akajaribu Tanzania, nadhani kwa miaka hii ambayo tumefika sasa hivi sio miaka ya kuonyesha ubabe ubabe, sio miaka ya kuonyesha ujeuri ujeuri, sio miaka ya kuonyesha wewe ni nani. Na kwa kipindi kirefu unafahamu kwamba Paul Kagame amekuwa akisambaza propaganda nyingi sana na waandishi wengi wameandika. Utasikia Rwanda ina wanawake wazuri kuliko Afrika nzima, ni uongo Mwakilembe. Utasikia Rwanda ina intelijensia nzuri, ni uongo. Utasikia Rwanda wanajeshi kubwa, ni uongo. Isipokuwa wamejaa tu ni ule tu ushetani na ubabe usiokuwa na maana, kuchota mali za Kongo, angali unajua kabisa Kongo ina wenyewe. Sasa kwa bahati mbaya sana nadhani Paul Kagame huyu ndo anayesababisha Afrika Mashariki sasa hivi kumekuwa na kiputepute Mwakilembe. Amani hakuna Afrika Mashariki. Yaani amani hakuna kabisa hivi ninavyozungumza. Anayesababisha amani hiyo isiwepo ni nani? Ni kibaraka huyu wa Magharibi ambaye tunamfahamu kwa jina la Paul Kagame. Ni kibaraka wa Magharibi, na sio tu maneno yangu mimi, sio maneno yangu mimi au sio maneno ya Isaya Benson Mwakilembe. Inafahamika kabisa kwamba Paul Kagame ni kibaraka wa Magharibi na kibaraka mtiifu. Mimi sasa nikamwita Paul Kagame ni wakala wa shetani ambaye anasababisha kabisa Afrika Mashariki kusiwe na amani. Mwakilembe, watu karibia milioni 7 hivi ninavyozungumza wamekuwa misplaced, yani wamekimbia makazi yao huko mashariki mwa Kongo, eneo ambalo Paul Kagame eti anasema ni eneo la kwake hilo, kwamba eti yeye anasema kwamba amechoka kuona Kongo inawanyanyasa na kuwaua Watusi wenye asili ya Rwanda. Hasa kama wana asili ya Rwanda, si waende kwao Rwanda? Kama Watusi wenye asili ya Rwanda wananyanyasika ndani ya Kongo, au Watusi si waende wakaishi kwao Rwanda ili wasiendelee kunyanyasika? Isipokuwa amekuwa ni mtu ambaye kwa miaka 20 sasa amekuwa akifadhili makundi mbalimbali ambayo yamesababisha Kongo ustahimilivu hakuna, utulivu hakuna, amani hakuna. Isipokuwa Kongo wamezidi kuiba rasilimali zao, madini. Kwa maana ni kwamba sio mwingine ni Paul Kagame. Mwakilembe, niseme wazi, safari kidogo amepiga mahesabu yake vibaya. Huyu ambaye mimi nasema ni wakala wa shetani, sababu uwezekani unajua Mwakilembe, hata kama unajenga nchi hata kama una nchi ndogo kiasi gani, yaani huwezi kujenga nchi kwa damu za watu. Yaani huwezi kujenga nchi kwa damu za watu. Yaani yeye anataka Rwanda ineemeke, Rwanda ijengeke kwa kupitia damu za watu wa Kongo. Wakongomani wamekataa. Wakongomani wamegoma. Hivi ninavyozungumza na wewe Mwakilembe, ubalozi wa Uganda, sababu Kagame hayuko peke yake. Kagame hayuko peke yake, yupo Kagame mwenyewe, yupo na ule mzee wake yule ambaye amezeeka sasa hivi, si kwa nini mpaka sasa yuko madarakani. Unajua unaongoza nchi mpaka inafika hatua watu wanakuchoka. Unaongoza sasa nani? Museveni mpaka sasa hivi yuko madarakani. Tangu 86 87. Huyu ndo mtu pekee anayeshirikiana na Kagame dhidi ya mauaji ya watu kule nchini Kongo. Hivi ninavyozungumza, maandamano makubwa yamefanyika Kinshasa Mwakilembe. Bunge ya maandamano. Nakumbuka Mwakilembe, Kinshasa ni moja ya jiji ambalo lina watu wengi kuliko majiji mengine yote Afrika Mashariki na Kati. Ama kusini mwa jangwa la Sahara. Kinshasa pekee yake, Kinshasa Mwakilembe ina watu milioni 17. Ina watu milioni 17 ambao ni zaidi ya watu wa Rwanda. Yaani watu wa Rwanda ni wachache kuliko watu wa Kinshasa. Kongo ina watu bilioni 111 hivi ninavyozungumza. Umeelewa Mwakilembe? Kwa hiyo wamevamia ubalozi wa Uganda, umevamiwa hapo Kinshasa, umechomwa moto.
Umechoma moto, watu wameiba viti, wamechoma magari, wamechoma kila kitu. Ubalozi wa Uganda umechoma moto hapo Kongo. Sasa sijui ukaniambia Mwakilembe ni kwa nini wanachoma moto ubalozi wa Uganda. Hiyo inafahamika, iko wazi. Umoja wa Kimataifa umeshakemea sana. Kagame, acha huo uchafu. Ah, mimi sihusiki. Kagame, acha huo uchafu, acha kufadhili wahuni, acha kufadhili vibaka.
Mm.
Mimi sihusiki. Kagame tunakuonya. Amnesty International amemuonya, Umoja wa Mataifa umemuonya, na hata kauli ya juzi ya mwisho kabisa ya katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa Antonio Guterres amemwambia Kagame, ondoa vikosi vyako ndani ya ardhi ya Kongo. Ondoa vikosi vyako ndani ya ardhi ya Kongo, ameambiwa na Umoja wa Kimataifa na katibu mkuu mwenyewe Antonio Guterres.
Mm.
Kama itoshi, Marekani imesema hivi, ondoa majeshi yako ndani ya masaa 24, ondoa katika ardhi ya Kongo. Anaambiwa na Bisha, anaambiwa na Goma. Kagame ni nani Mwakilembe? Afrika Mashariki.
Mm.
Kagame ni nani?
Ni rais wa Rwanda.
Kagame ni nani Afrika Mashariki?
Ni rais wa Rwanda.
Sababu Mwakilembe wakati mwingine ifahamike tu kwamba ujasusi mzuri. Sababu unamsifika Kagame jasusi, jasusi wapi? Kagame jasusi.
Mm.
Hata ukiangalia katika majeshi yenye ubora zaidi bara Afrika, kwenye 10 bora Rwanda haipo.
Mm.
Kwenye 10 bora Rwanda haipo. Ila Kongo ipo kwenye 10 bora. Na sasa hivi angalau mbali na kwamba Felix Tshisekedi anaonekana kuwa ni dhaifu, lakini amejaribu, amethubutu, tofauti na yule mpuzi aliyopita. Tofauti na yule mpuzi aliyopita, namzungumzia Joseph Kabila. Joseph Kabila eti ili kuwapoza M23 alikuwa anawapa hela. Analipa milioni 1 dola za Kimarekani kila mwezi. Yaani Joseph Kabila yeye ndo amewafuga M23 baada ya kufukuza, baada ya kuwapiga hao vibaka wauni, yeye anawalipa hela. Huyo alikuwa ni Joseph Kabila. Hivi unawezaje kumaliza amani? Yaani mtu unambembeleza, chukueni basi hizi hela, naomba msiue watu huku Goma, sawa eh. Chukueni hizi hela msiue watu huku wapi? Huku Kivu, sawa eh. Joseph Kabila alikuwa anawalipa M23 dola milioni 1 kila mwezi ili eti wasifanye vurugu. Umeona? Na ndio maana Tanzania kutokana ni ujinga huu, tukawafurumua 2015, 2018, tukawafurumua. Na ipo siku huyu Mwakilembe, huyu Kagame anafikia watu ni wajinga.
Mm.
Ipo siku tu atakuja kuichanganya vibaya kwa Tanzania. Yaani namuombea Mwenyezi Mungu asije akaota hizo ndoto za ajabu ajabu.
Mm.
Ili asije akaota ndoto za ajabu ajabu akaja akaichanganya vibaya kwa Tanzania.
Mm.
Hakuna rangi ataacha kuona. Sisi sio Wakongomani. Umeona? Kwa hiyo Mwakilembe, kama ulivyosikia taarifa za habari vyombo vya magharibi kwamba M23 ama M12 kama wanavyosema wenyewe kwamba walikuwa wameingia hapo Goma, wamevuka wameingia pale Goma, lakini walikuwa na wakasema kwamba mji wa Goma wote uko chini ya M23.
Mm.
Ndio taarifa ambayo tulikuwa tumezisikia. Wakasema mji wa Goma wote ndio umekuwa uko chini ya M23.
Mm.
Lakini M23 mpaka sasa hivi Mwakilembe hawajatangaza chochote.
Yes. Ilipostiwa sana mpaka BBC na vyombo vikubwa vingine vya huko magharibi huko.
Vyombo vikubwa hao sio wafadhili wakubwa. Kagame si kama ile Rwanda ni uchochoro, yani madini yanachukuliwa Kongo, yanapelekwa Rwanda, yanapelekwa Ulaya.
Eh.
Yanachukuliwa Kongo, Rwanda, Ulaya. Hivi ni maisha gani unayo kama mtu una kwa sababu ukumbuka Rwanda ina ardhi nzuri, usiwalime. Kwani lazima wewe ka nchi kenyewe uchumi huna.
Mm.
Na uchumi wenyewe ni mdogo. Si ulime miogo kama Mpoki Buya hapa, lima hata miogo, lima hata mananasi basi. Kwa nini ukauwe watu wasiokuwa na hatia katika ardhi ya watu wengine? Kwa Mwakilembe ifahamike tu kwamba ni kweli waliingia M23 ama M12 kama ambavyo wanavyoitwa na Wakongomani, lakini nikwambie wazi kabisa kwamba vijana wa Kongo alimaarufu kama wazalendo wa Kongo wameiheshimisha Goma. Yaani Goma imeisimama, wameiheshimisha Goma. Goma hivi ninavyozungumza Mwakilembe na wewe ni kwamba majenerali wawili wa Rwanda wamekwisha uawa. Majenerali wawili wamekwisha uawa wa Uganda, wa Rwanda wamekwisha uawa hapo Goma wawili.
Mm. Mm. Mm.
Unanipata? Wamekwisha wawili, wamekwisha uawa. Na hivi ninavyoona wewe ni kwamba tayari baadhi, kumbuka Mwakilembe, huwezi kwenda kwenye nchi kufanya vurugu kwenye nyumba ya jirani yako ukaamini ya kwamba kwako wewe kupo salama. Yaani utoke kwako uende ukafanya vurugu kwenye nyumba ya jirani yako alafu uamini ya kwamba nyumbani kwako kupo salama.
Mm.
Kuna kwaje salama kwako? Hivi ninavyozungumza Mwakilembe, kumbuka ile Goma kuna milima ya Goma pale juu, sawa?
Mm.
Rwanda wameangalia kwa chini.
Ah.
Kipindi M23 ama N12 wameingia ndani ya Goma, wanajeshi wa Kongo walipanda kwenye milima ya Goma. Wakapiga mabomu ya kutosha, mabomu ya kutosha yakapigwa ndani ya Rwanda, ndani ya Rwanda.
Ah.
Unaelewa? Watu watano wamekufa, sasa hivi wamefika mpaka 10. Watu 10 wamekufa na watu karibia 45 wamejeruhiwa vibaya mno.
Na hivi ninavyozungumza raia wote wa mipakani kuanzia Gisenyi huko sawa, uje Rubavu kote huku wa Rwanda wamekimbilia Kigali. Na hivi ninavyozungumza usiku wa kuamkia leo Kigali nzima kulikuwa hamna umeme, umezimwa. Kigali nzima umezimwa. Kumbe jeuri yote ya Paul Kagame maskini ya Mungu, kumbe anategemea umeme kutoka Kongo. Ni kama vile Umoja wa Ulaya kipindi kile. Yaani gesi wao wanategemea Urusi, alafu anamchokonoa Urusi, alafu anaharibu gesi. Yaani ni ndio Rwanda huyo Mwakilembe. Umeme anategemea jiji zima la Kigali umeme ulikuwa umezimwa. Wale jamaa kule wamekata umeme kabisa. Wamelala giza jiji zima la Kigali. Hivi ninavyozungumza Mwakilembe ni kwamba uwanja wa ndege wa Kigali umefungwa. Uwanja wa ndege umefungwa wa Kigali. Hamna anayeingia Rwanda, hamna anayetoka Rwanda. Serikali ya Uingereza, Ufaransa na maeneo mengine wamewaambia watu wao waondoke mara moja hivi ninavyozungumza. Kwa hiyo na taarifa ambazo zipo nitakupa baadaye kidogo fahamu kwamba baadhi ya vikosi, baadhi ya waasi ambao baadhi ya wapinzani wa Paul Kagame wameingia ndani ya Rwanda. Wameingia ndani ya Rwanda. Baadhi ya waasi. Na hivi ninavyozungumza vijana wa Goma waliandamana kwa miguu, karibia vijana 500 waliingia mpaka Rwanda. Wameandamana, walikuwa hawajashika risasi, wanaandamana. Mwakilembe, kale ka Rwanda ni kanchi kadogo. Ni kama vile mkoa wa Arusha wa zamani, au ni kama vile uchukue mkoa wa Morogoro uongeze kidogo na Iringa kidogo. Ni kanchi kadogo mno kwamba kuizuku, yani kanchi kadogo, na pia vile vile hauwezi kuingia vitani kama huna uchumi. Na afu vile vile ifahamika kwamba hauwezi kuwa bora wakati wote. Kwa hiyo Mwakilembe, hata kinachofanyika hapo hapo Goma ni masikitiko makubwa. Masikitiko makubwa, na sasa hivi ni chumba kwa chumba. Ni chumba kwa chumba, chumba kwa chumba. Paul Kagame amelalamika kwamba, anasema kwamba yeye wananchi wake wanauawa. Sasa wanauawa kivipi? Yaani wa kule wameendaje? Yaani nani ambaye amewatuma wale Watusi waingie kule? Anasema wananchi wake wameuawa. Amempigia simu Ramaphosa, oh, mwambieni Felix tunaomba tuzungumze tumalize ya mambo kwa amani. Felix amesema hivi, tutakaa chini tutazungumza mpaka tuhakikisha kwamba hakuna Mtusi hata mmoja ambaye yupo katika ardhi ya Kongo. Ndio siku ambayo tutakaa chini, na sio vinginevyo Mwakilembe, sio vinginevyo. Mwalimu, ndio kuzungumza.
Hapana.
Basi mimi niseme tu kwamba wale ambao hawajapata kitabu chao cha Laana, Madaraka, Pesa na Damu, wapige 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 wapate kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu.
Hapana.
Kwa hiyo mwalimu, kwa kumalizia tu ni kwamba Felix amekaa kimya, ubalozi wa Ufaransa umechoma moto Kongo, ubalozi wa Uganda umechoma moto Kongo, na wale wote ambao wana uhusiano na Rwanda waenda kusakwa ndani ya Kinshasa. Wakati huo huo ndani ya Goma.